Nao hapa.
Tukakae ndani basi au ushafika?
Ah, shafika. Mwenyewe unajua nilivyobaini.
Purchase your tracks today.
Haya.
Mwakuli mimi mpaka niombe, nikipewa tu nachukua, nisipopewa ndio hivyo basi.
Jamani, auachaje ubaili? Bwana yote uliokuwa nayo mdogo wangu. Kwanza afadhali umekuja leo nitakunywa hata soda.
Ah. Sasa bwana hata huyo bwana angekuwa bwana.
Ehe.
Ah, yaliyonikuta.
Kitu gani?
Hata sitamani kuwa na huyo bwana. Ah, kwanza kaniacha shemeji yako.
Haya, maana ubuyu tena. Jamani, utasababisha nichelewe kupika shemeji yako aniache na mimi kwa kweli.
Wewe unakuwa mbea.
Haya, niambie. Ehe.
Yaani mwenzio, wewe acha tu michepuko.
Mm.
Mbona nimekoma? Nilikuwa na huyo bwana, si ulikuwa unamjua nikutambulisha. Oh bwana nilikuwa naye. Sasa kilichokuja kutokea, kuna mkaka kananipenda na hela. Mimi mwenyewe najua mdogo wako anavyopenda hela.
Mhm.
Nikakubali. Haya, siku ndo hivyo shemeji yako kaniambia bwana anataka nimsaidie kufuafua, si unajua tena.
Purchase your tracks today.
Basi nikaiacha ile simu. Sababu naye alikuwa anataka sana kujua pattern ya simu. Kwa hiyo nikafanyaje? Nikaacha ile simu pale. Asa yule kule si asitume message.
Ikawaje?
Kapewa message yenyewe bora tangetuma mambo mambo. Darling. Yaani hajatuma tu kama asijui mambo mambo. Basi kasoma ile message. Nashangaa mtu katoka kavimba sura hiyo nakwambia kana anataka kunimeza.
Mm.
Hata nianze kuogopa. Huyu mwanaume vipi? Na hapo tulikuwa tunacheka mimi na yeye hapo.
Purchase your tracks today.
Tulikuwa tunacheka tu vizuri na mfanya zake usafi. Haya, hii ndo nini sasa? Nikamwambia kuhusu nini? Wewe uone? Nikamwambia sasa nione nini? Angalia hii message, huyu nani? Nifanye nini?
Na ulishindwa kusema hata huyu rafiki yangu au dada yangu, mimi si anajua mimi na mambo hayo kusema dia, darling, sweet, nani.
Ungeweza sijui ungeweza kumkatalia. Sasa pale mimi nisingeweza kumkatalia. Ila nataka tu kumwambia huyu ni message nyingine ikaingia.
Master remark.
Sasa ile message ilivyoingia, bwana tukutane kila siku pale pale. Alafu na jana tulivolewa kule nilikuwa natafutwa. Unaona? Haya hapo ningejibu nini?
Si, Mungu wangu nashindwa hata kukuambia ndugu yangu. Umeyabananga. Unajua kuyabananga?
Eh.
Tena vya kutosha.
Pata jagi kwa bei ya promotion, jagi mkono yenye maji.
Sielewi hata hapo mimi nakusaidia nini mdogo wangu.
Bwana wewe
Pata
Purchase your tracks
nisaidie.
jagi moja
today.
Mimi mwenyewe najua nampenda mimi.
promotion kwa bei nafuu sana.
Nakusaidia nini ndugu yangu?
Pata jagi kwa bei nafuu, bei ya promotion dada zangu.
Karibu.
Pata jagi ndio dada.
Ah, karibu.
Huyu naye wakati mwingine mambo ya jagi.
Ndio. Habari za saizi?
Kwa sababu ya kwangu hata sijamaliza.
Kwema.
Kwema, karibu kakaangu.
Kwema, ehe, za huku.
Asante. Tuna jagi za promotion kwa bei nafuu
Mm. Mm.
Aha.
na hapa nimebaki moja na wale majirani zenu nishawapatia, kisha tumebakiza moja hii hapa. Kwa hiyo kwa keshi, kwa mkopo, vyote vipo dada yangu, msijali.
Master remark.
Tuone bwana.
Shilingi ngapi sasa? Uone una hela, acha kwanza tuulize bei.
Hii kwa keshi ni shilingi 12,000, kwa mkopo 24,000.
Aha. Ni majagi aina gani? Hebu tutolee hilo jagi tu tuone.
Ni yale ya ni,
Na glasi zake?
Sasa ulikuwa unaniambia mimi tuone mahaba mwenyewe akakuona.
kila kitu lile toleo jipya, toleo jipya, toleo jipya ambayo mnaona
Nataka nione jagi tu kwanza. Aha. Haya.
Ina glasi ngapi?
ina glasi zake tatu.
Haya ni yale magumu.
Yale magumu OG.
Kuna nyingine lakini basi itakuwa hii toleo jipya kwa sababu kuna mengine yanakuwa glasi 5 6.
Ya ndo maana hata majirani pale nilipofika pale nimebakiza moja.
Mm.
Kila mtu ameyapenda kwa sababu amependa pia kwa mkopo.
Ah. Hii nzuri mdogo wangu. Mimi nalichukua hili.
Liko safi kabisa.
Nalichukua mkopo 24.
Wewe.
Mkopo 24, kesho 12,000.
Kesho 12. Basi tufanye mkopo 24. Ili limeshafika hapa usijali wala nini.
Hamna shida, ndo limebaki moja. Nashukuru sana dada. Iko sawa kabisa.
Ah, la kumwekea shemeji yako maji na wewe.
Hata watu wote wameipenda hii jagi.
Ah.
Nashukuru sana dada yangu.
Watu na waume zao, watu wanajua kupenda.
Iko safi kabisa.
Hapa limefika ili ndugu yangu. Kitu hichi.
Chuma kipya hicho. Iko safi
Jamani.
Ala, fanya mchezo nini?
kabisa.
Kwa hiyo kwa yani mua sasa kwenye kuwaza unaanzia shilingi ngapi?
Haya, andika hapo.
Kwanza
Yaani kwa mfano mtu akitaka kuanza sasa hivi kukupa si mkopo.
Si bukubuku tu tunatoa.
bukubuku tu inatoa, ndio maana mimi nimeleta promotion tu.
Ah. Kama kawaida na wewe bukubuku tu tunatoa.
Ah.
Tofauti na wengine, labda cha kufanya naandika tu jina
Mm.
ili kusudi kila siku niwe napitia 1000 moja.
Ah.
Andika hapo, andika, andika mama na.
Sio mbaya. Mama na
Andika mama na.
Mm.
ndio 24 mama na.
24. Haya, andika hapo mama na.
Na maana kuanzia kesho ndo tunaanza kupitia kila siku kila siku kila siku.
Mm. Kuanzia basi itakuwa vizuri.
Ah.
Mimi nilijua kuanzia leo, kumbe kesho.
Kesho tu wala wasiwasi dadangu.
Ah, itakuwa vizuri.
Sasa mimi kuna nini, kuna vitu vingine nilikuwa nataka vinguo nguo, maana bwana wangu anataka vinguo nguo huu nako.
Siwezi vinguo siuzi, labda mwenzangu nitakapoenda, kuna mwenzangu niko naye, mimi niko kwenye upande wa vyombo, mwenyewe yuko kwenye upande wa nguo.
Ah.
Kwa
Sawa.
Ah.
hiyo kama kesho naweza nikaja kuanza kupitia, naweza nikaja naye na mwenyewe mkaangalia madada
Utatuletea na nguo. Mueleze kabisa matisheti,
Leta
yangu.
mashati au
ma t-shirt, suruali ya vizuri zuri.
Vitu viko sawa.
Wala msiwaze, kila kitu kiko sawa.
Unajua tena. Sio kumpelekea sije nikaachika.
Najua. Naelewa, nimeandika jina tayari.
We usiwaze, yani hapa umefika.
Naelewa vizuri. Naelewa dada Manga.
Hapa ndo kwa mama nao. Ukiuliza kokote kwa mama nao umefika hapa.
Naelewa kabisa, hata kule wamesema majirani wakasema pitia na kwa mama na.
Ah, sasa hapa ndo kwa mama nao.
Ndio naona nimetokezea hivi. Naelewa kabisa.
24 kwangu kama maji tu.
24 na wameniambia kabisa.
Fasta nishaimaliza.
Naelewa tu vizuri.
Ala, karibu
Haya.
Na sura yenyewe inajionyesha kabisa kwamba
Muha. Kesho njoo pitia hapa.
Haya, karibu.
pesa ipo. Haya, sina wasiwasi.
Karibu tena.
Naanzaje kwanza kukupa pesa 24,000 la gani? Mimi nadai mpaka 500,000. Muha anapita ananikopesha TV nini?
Naelewa, naelewa. Hamna shaka.
Eh.
Nishaandika hapa kwa kila kitu kaenda sawa.
Ah. Sawa basi karibu.
Mimi naomba kesho Mungu akipenda nitaanza.
Haya. Mume anaondoka.
Sawa.
Sasa atakuwa anakudai mbele ya mume hata kama mume alikuwa anataka kukopa. Shoga yangu mnio. Yaani huyu wewe hivi kweli una uhakika utamlipa kutoka wapi hela yake?
Ai, babu imetoka hiyo kirudi pancha babu we.
Kama kawaida yako, ukianza kukimbia kimbia madeni kama mwizi.
Fanya mchezo ni nyie.
Ha.
Hii hapa kesho. Ah, kesho akija shogangu nampa buku. Umeona nikishampa buku akija kesho kutwa tena na tupia buku lingine. Ikitoka hapo 24 hapo inakuwa na baki 22.
28 shoga yangu.
Ataisikilizia kwenye radio nanili Radio Free Africa. Ile 22,000 iliyobaki.
Ah, shoga yangu wewe utakuja kufungwa vibaya wewe.
Ah, babu wewe nishafungua mangapi?
Kama hata usije kanisumbua mimi mwenyewe na matatizo yangu sasa hivi nimeachika.
Nishafungua. Wewe pambana na yako. Mimi kwangu napambana nayo mwenyewe. Huyo nipati tena ngo. Huyo.
Afu uje tusumbue wengine hapo.
Ah, nipati babu we. Ah.
Ah.
Yaani imetoka shogangu kijijagi hicho babu we.
Basi shoga yangu mimi mwenyewe nikitaka sasa nakuja hapa kwako.
Yaani unidumkizie mideni mimi.
Ah, nikamgiza midani nimeitaka mwenyewe. Mimi hapa nakuja kulichukua jagi shoga yangu.
Ah, usiwaze. Wewe njoo kopa, mimi si ndo mtaalamu.
Ah, akope nani nakuja kubeba la kwako.
Akija hapa anakuta mtu. Anakuta mtu kwanza akija hapa, wewe kija shogangu chukua. Ukitaka t-shirt chukua, ukitaka nini chukua.
Afu nimemwagiza nguo za bwanangu. Nikichukua shoga yangu naondoka siku hizi. Afu nimemwagiza nguo za bwanangu.
Tesla,
Siku hizi tatu nione.
Na akija hapa na mimi nakuja kuchuna kwa navyochuna kwa
Na ikija hapa nakuja mida ya jioni.
Tesla on the beat.
Maliza hapo uende kanunue maharage ya jioni tubandike. Maana hapa leo Muha anapita ndugu yangu, leo simkimbii, nataka nimpe buku lake hapa. Aisha ni nani hapa? Maliza kula hapa mwanangu, nikalete maharage.
Odi odi.
Muha mwenyewe.
Odi odi hapa mama.
Karibu. Karibu nakuja.
Ndio karibu, nipo hapa mlangoni.
Nakuja Muha.
Shakaribia, shakaribia.
Nilijua. Fanya wako mwanangu kalete maharage hapa. Tushalitoa buku saizi kwa Muha. Nakuja.
Aisee mama na odi hapa.
Karibu jamani, hapa napo watoto wakishaanza kufanya vurugu vurugu zao kabisa.
Pole sana na naona ni watoto tu, sio mbaya, kwa sababu unapoishi na watoto inabidi ukumbane na hayo katika hali ya mazingira.
Aya, tiki hapo mama na.
Hapo mama na tayari.
Ndo naanza hivyo, naanza hivyo.
Hapo ndo tumeanza. Hapo ndo nimeona kuna nia hapa ya kumaliza pesa.
Yani ndo naanza hivyo, naanza.
Hapa ndo nimeona kwamba kuna nia ya kumaliza pesa bila tatizo.
Andika kabisa hapo. 23 baba.
23 nashukuru.
Kesho pitia.
Haina shaka nashukuru.
Kama kawaida.
Nashukuru.
Basi usiwaze Muha, tuko pamoja eh.
Haya, nashukuru mama na.
Aya, aya, karibu.
Haya, asante.
Dada.
Asante.
Ah, wewe na umo ndani. Yaani tafikiri wewe ndo wa kwanza kulea ndoa.
Ai.
Ah.
Mwanamke kulea ndoa babu we.
Mwanamke kulea ndoa wewe ndo wa kwanza.
Za huko utokako.
Ah, safi.
Mzee wa majanga, majanga yameisha au bado?
Yaisha wapi? Namshukuru Mwenyezi Mungu, ulikuwa unanisema sana. Haya. Anaponipenda mimi. Oh, kanisamehe.
Ndio uyabanange tena. Hivi wewe kuweka pattern kwenye simu kwa nini sasa usinini kabisa? Unapotumia ukafuta, ukitumia message unafuta. Wewe unazijaza.
Sasa nitumie nafuta wakati sasa nimetumia hata sijaisoma yeye mwenyewe kaiangalia.
Shoga yangu hilo nalo neno.
Sasa ningefuta saa ngapi?
Hebu tulie mie. Ehe, kwa hiyo umepewa hata kihela basi cha soda, maana tunajua mkishagombana na bebi afa kishakufa.
Wewe unavyopenda hela kwanza madeni ya watu ushalipa.
Ah, madeni unanizungumzia habari za madeni. Hiyo imekula kwake. Kabisa eti ninatoa 24,000 nampa. Ah, zimo. Haya.
Kwa hiyo tena hiyo ishakula kwake.
Ah, imekula kwake ndugu yangu.
Ndio hivyo basi mwezi kanisamehe.
Hiyo inaitwa alamsiki binuru hiyo.
Sasa hivi nipo naye. Mabani huo. So wewe tunajua kulea ndoa, hata si wenyewe tunajua kulea wapenzi wetu.
Ah, hongera ndugu yangu kwa hilo.
Sasa akiniacha mimi ataenda kwa nani?
Na shida hivyo mdogo wangu kikubwa dua.
Odi odi odi.
Mkaribishe. Kimbia.
Mtumishi wapi?
Hodi mama na hodi.
Karibu.
Hodi humu ndani.
Usiingie kwanza. Usimwambie kwanza ingie.
Hodi humu ndani.
Mwambie nakuja.
Nakuja Muha, subiri.
Asante za hapa.
Salama.
Kwema, wajambo kabisa.
Hajambo za siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu.
Mnaendeleaje? Sawa.
Hodi hapa.
Salama.
Ila mimi sio mkaaji sana. Nilikuwa namuulizia mama na kama atakuwepo kuhusu ile inayopitiaga pesa yangu ile ya nani.
Ah.
Nadhani unaelewa.
Maana yupo ndo tupo mimi tu na shangazi yangu hapa.
Ndio. Shangazi za leo.
Salama mwanangu,
Kwema, kwema.
Kwema, karibu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Au unaendeleaje?
Ah, nashukuru Mungu.
Mimi sio mkaaji sana. Napita nilikuwa namwangalia mama na naona hayupo.
Sawa sawa.
Basi ngoja niende kesho, Mungu akipenda nitapitia.
Ah, inshallah, inshallah mwanangu.
Ndiyo, asante.
Haya, karibu baba.
Haya dada, nashukuru.
Haya Muha, karibu.
Karibu.
Asante.
Haya.
Haya.
Master Remark.
Purchase your tracks today.
Kashaondoka
Umenishtua nikajua karudi.
Karudi wapi?
Shoga yangu.
Mara nimemchungulia mpaka pale. Wewe utakuja kuniua humu ndani.
Sijali ndugu yangu. Nilivyojikausha hapa unajua kimoyo kilikuwa kinafanya.
Nusu.
Acha, usiendelee kuongea. Yaani hapa mavi yalikuwa yanagonga chupa.
Afu sasa mimi nitaka nicheke huku yuko. Kwanza hapa kigumizi kilinikaa.
Ungecheka ungeniaibisha mdogo wangu.
Ah, ni kuaibisha uliokuwa unakopa. Siku unajifanya hujui kulipa madeni.
Wewe tu itakufika zamu yako.
Ah.
Unafanya kama umetoa jicho mwanangu.
Mwanangu. Ha, sasa ananipenda kufa kuzikana. Sasa nakwambiaje? Nimemchungulia pale kaondoka. Nitaka kwambia. Sasa wewe ngoja ukamatwe. Mbona siku sio nyingi?
Ah. Shatoka mie.
Ah.
Hapa namtafutia kesho tena sije gani.
Kula karanga, kula karanga, Jumatatu shule. Twende magorofa eh?
Na Rahma.
Eh?
Mmesikia ninachowaambia hapa, nataka mnisikilize.
Eh.
Mimi hapa saizi mida ya Muha hii, nimesikia kwa dhana mida ya Muha. Muha akija, mwambieni mama hayupo. Mimi nataka nikajifungie ndani. Umesikia? Msipige makelele, msinipige. Msije mkasema kama nipo ndani mkanichoma. Oho. Hapa nataka nikamwage maji haya nimwage ndani. Maji nishafutafuta hapa. Chakula nishawapikia. Nikienda ndani hapa sitoki leo. Nyie semeni tu mama hayupo kaenda Kariakoo, sawa? Au mama katoka atarudi usiku, umesikia?
Imejaa so kero.
Mama nani?
I am Musa, I am Kero. Nakupenda wewe pamoja na mkeo. Kula karanga, kula karanga, Jumatatu shule.
Hawajambo watoto.
Hatujambo, shika.
Marahaba za leo.
Nzuri.
Mama yupo?
Hayupo, katoka kaenda Kariakoo, akasema atarudi usiku.
Atarudi usiku.
Eh.
Sawa, akija mwambie Moa alikuwa amekuja.
Haya.
Haya, sawa, asante.
Haya.
Haya. Jamani. Ndo hivi tena.
Karibu Muha.
Asante. Ndo hivi tena.
Eh?
Sio hivyo dada yangu, sio hivyo. Yaani nakwambia hivi, kumbe siku zote nazo kujaga hapa nauliza nakuta wananiambia ni Juzi nilikuja nikakuta umevaa nikabu, kumbe sio hivyo.
Amna. Karibu Muha ukae. Karibu kwanza ukae. Karibu ukae. Karibu ukae.
Sasa nasema hivi, kwa leo naomba pesa yangu yote.
Eh?
Naomba pesa yangu yote. Yaani inaonekana kumbe siku zote waga unanikimbia dada yangu, ogopa Mungu.
Ela si nili. Kwani mimi si nilisema kwa hela yako nitakupa Muha.
Ogopa Mungu, ogopa Mungu. Inaonekana yani kwamba twende tu nipe pesa yangu.
Yaani kwani ulipofika watoto walikwambia kama nilikuwa nina deki ndani?
Twende tu nipe pesa yangu. Hamna. Twende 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 unipe pesa.
Nilikuwa namwaga maji.
Nataka pesa yangu yote. Yaani inaonekana kumbe sasa hivi tuishaanza kusumbuana namna hii.
Kwani Muha unadai shilingi ngapi? Mbona unataka kuanza kunichanganya akili na unadai shilingi ngapi?
Ushanipa shilingi 1000 tu kwa shilingi 24,000.
Una Sasa siku bado zinaenda jamani, imepita mwezi kwani, imepita mwezi.
Siku zinaenda.
Ah, Muha leo anataka kunichanganya mwenzangu.
Kila siku. Twende.
Ah, babu we.
Nataka pesa yangu mimi.
Ah, hela yako vipi babu?
Sio hivyo, hiyo sio biashara. Wewe unajua mimi ninavyohangaika mimi. Unavyohangaika kila siku. Mimi nataka sielewi cha njoo kesho, njoo lini, kwa sababu hebu angalia nimekutana pale mlangoni watoto washaniambia umeenda Kariakoo hakuna, nataka pesa yangu yote.
Umesikia? Jumamosi mimi nakupa hela yako. Mimi Jumamosi nakupa hela yako. Na Jumamosi nakupa hela yako yote.
Yani sikubali kwa sababu angalia majirani wote hapa washanipatia pesa yangu.
Ah, sikiliza nikwambie. 23,000. Si 23,000.
23 ndio imebaki.
Jumamosi nakupa hela yako yote.
Naomba pesa yangu leo leo.
Nakuongezea na 2000 na kwa 25,000 upo.
Hiyo 2000 sitaki, nipe tu pesa yangu kwa sababu nimehangaika.
Ah. Sasa mimi leo sina.
Kila siku nakuja naambiwa huko na naomba pesa yangu, naomba pesa.
Nibebe, nibebe uondoke na mimi nibebe. Nibebe sasa, nibebe.
Dada, naomba pesa yangu.
Si nimekwambia mpaka Jumamosi ijayo.
Wa majirani wote washanilipa. Yaani wewe ndio umebaki ni unasumbua.
Sasa chukua shati, kauze, chukua tenge, kauze.
Sio shati yangu.
Sasa nifanye nini?
Napatie tu pesa yangu yote.
Leo sina. Mwanangu ana njaa.
Sio hivyo, sio hivyo,
Mimi sina.